Hapa kuna madada ambao wanaimba vizuri, tupo na Tina Brenda, Fetiki Bebe, pia Dogo Zuu yupo pale. Au madada wewe unawaonaje na unawachukuliaje?
Bote siwajui.
Hawajui.
Siwajui. Umeuteka moyo wangu, unanifanya sichelewi, umeharibu mani yangu, mwenzako mimi sina hali.
Kadum. Hii hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Ronnie aka Kantu ndo jina langu ndugu yangu. Leo nipo na sister hapa, siongee mengi sana. Ni mara yake ya kwanza kuonekana mbele ya kamera za Baba Lao TV na tunamuona ni wa mpya kabisa binti huyu. Sister vipi?
Sawa.
Uko poa?
Ndiyo.
Unaweza ukatuambia majina yako kwanza, unaitwa nani?
Jina langu Rose_Moon.
Nani?
Rose_Moon.
Rosie?
Rose_Moon.
Rose_Moon ndo wewe. Kwa nini unajiita jina hilo Rose_Moon?
Jina langu tu la kawaida nalipenda.
Unalipenda sana? Ulijigunduaje wewe kama unajua kuimba?
Mie unajua kipaji ya mziki ni kitu yenye mtu anazaliwa nayo. Afatana sana kisi uko na exploiter. Nilijua nilikuwa mtoto tu, nilikuwa penda imba. Nikaona na mimi nijilance.
Kabisa. Naona wewe unaongea Kiswahili tofauti na mimi hapa. Unatokea wapi? Unatokea Kongo?
Natokea Kongo.
Unatokea Kongo.
Ndio.
Nyumbani Kongo?
Ni Kinshasa.
Kinshasa. Wewe Mkine?
Mimi Mkongomani tu.
Kine sasa?
Mkine, hapana.
Kabila gani?
Mimi nilizoea tu ishi. Kabila gani? Murega.
Nani?
Murega.
Asante sana mashabiki, dada yetu hapa ni Mrega, anaitwa Rose_Moon. Pia dada, ulianza imba kipindi gani?
Nishagawia sana mimi naimba, nianza mkwaya mpaka nikaangaa mnaona vya kwaya vikamate nikaingia mprofane.
Mwaka gani?
Mwaka gani? D'ici il y a pas longtemps. Année 2021 kiza nilienregistré chanson ya kwanza. Mais nilianza vya profane depuis 2015.
Kwa hiyo ulianza kuimba hii mziki ya kibongo au tunaweza tukaita mziki wa kidunia mwaka wa 2020?
Ndio.
Kabisa. Kwaya nayo?
Kwaya. Kwaya nilianza depuis niko mtoto hadi nilikomala.
Kwa hiyo tangu ulipoanza mziki, tunataka tujue tangu ulipoanza mziki umeshapiga nyimbo ngapi?
Nyimbo ngapi? Nyimbo za mingi tu, za mingi ndio hazikuwa posti.
Kweli?
Ndio.
Kuanzia kwaya na kuchanga na bongo?
Za mingi.
Kabisa.
Mingi hazikuwa posti, zilibakia tu zinaimbiliwaka tu.
Huku nyimbo za kidunia umeshaimba nyimbo ngapi tangu anza?
Ngapi? Mzee Hip Hop Fantasy. Tuko na nyimbo 4. Lakini mbili ndio ishakuwa posti na zingine tatu ndio ishakuwa posti. Na zingine zitakuya tu.
Asante sana. Hivi naweza nikauliza jambo moja hapa. Kwa sasa upo mwenyewe unaimba mwenyewe ama upo kwenye kundi?
Niko kundi ndio kwa sema. Kundi ya The Hip Hop Fantasy.
The Hip Hop Fantasy. Kwa hiyo haukutaka kuimba mwenyewe kwa nini?
Kuimba mwenyewe. Ndezi imba mpeke. Mais il faut kuwe na mtu mwenye atakusogeza.
Hata mtu akiimba peke yake kuna mtu ambaye anaweza akakusogeza.
Ndio. Na ndaimba mpeke na naendelea naimba mpeke, lakini The Hip Hop Fantasy ndio kwa donc inanisukuma.
Kwa hiyo uliungwa kwenye Hip Hop Fire Hunters ama wewe peke yako tu ndo ulienda ukaomba kazi kule?
The Hip Hop Fantasy nitafuta.
Asante sana.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Okay, mashabiki wengi sana wana comment sana kuhusiana game hapa kwetu kama inaendeleaje, na tunaona game hapa kwetu inaenda vizuri na wengine upande wao wanasema vibaya. Wewe kwa upande wako unaonaje?
Game akukwake mbaya nafasi yote. Ya maana ni we mwenyewe kupiganisha na force ya mtu na gisi uko atumika kazi yako nje nafanya kitu kiwe kizuri, nafasi kukwepa mzuri.
Naam. Kweli?
Ndio.
Wewe unajiandaaje sasa kuhusiana na game hapa kwetu?
Ni. Batu tu hapa bachunge vitu vya mzuri. Donc bachunge vitu eko kwetu, wanasemaka vitu eko Sambamba.
Kweli? Unaweza ukatuambia CEO ambaye amekusimamia kwa sasa hivi kule kwenye The Hip Hop Fire Hunters ni nani?
CO Biams.
Biams. Biams.
Biams wa Biams.
Anaishi wapi?
Anaishi Ulaya.
Yupo Ulaya. Na hapa sasa unaimba peke yako kwenye group au upo na watu wengine ambao unaimba nao?
Hapa tuko na Uncle Vyuma, Nyambi na 4G.
Nyambe.
Eh.
Nyambe naye upo naye?
Nyambe. Nyambe.
Unaimba naye?
Hapana, siimba naye, nchimba tu na 4G.
Kwa sasa hivi kwenye The Hip Hop Fire Hunters unaandaa nyimbo ngapi na kwa sasa tutarajie nyimbo ngapi ambazo zitakazotoka?
Kwanza moya ishakuwa poste yenyewe tulikuwa balikuwa na chunga, ingine nayo inakuya. Ndio.
Unaweza ukatupigia vocal moja au unaweza ukatuimbia kidogo? Tuimbie kidogo.
Sawa. Umeuteka moyo wangu, unanifanya sichelewi, umeharibu mani yangu, mwenzako mimi sina hali.
Sanaa ya hapa kwetu nadhani unaijua vizuri na umeshaiona, umeshaisoma. Hapa kuna madada ambao wanaimba vizuri. Tupo na tena Brenda, Fetiki Bebe, pia Dogo Zuu yupo pale. Au madada wewe unawaonaje na unawachukuliaje?
Bote sibajui.
Hawajui
Sibajui.
kabisa. Hawa ni madada ambao wanaua sana hapa kwetu. Na pia vipi ukiwasikia?
Peut-être que banaua kubenye banabasikia. Parce que mimi siyabasikiaka, sibajui, sijui bana batezi wai. Gisi kwa sema, maana gisi yabasikiaka, mimi najua mimi ndio ningali wa kwanza na hata nibasikie habatanifikie.
Unamaanisha kwamba wewe hakuna wa zaidi yako?
Hakuna.
Asa. Kweli?
Hakuna.
Nadhani mmemsikia dada Rosie kama Rosie. Acha kwanza tena nijue kiundani zaidi. Kule kwenye Hip Hop Fire Hunters mpo wangapi?
Kuba tatu.
Watatu. Mpo nani na nani?
Uncle Vyuma, Fuji na Rose.
Fuji na Rose. Kwa hiyo mpo watatu hivyo yani.
Ndio.
Yusela. Mwanamke mmoja.
Ndio.
Utawaweza?
Ndaweza.
Asante sana. Nadhani mmemsikia dada Rosie. Neno mwisho kwa watazamaji wetu ambao wanaotuangalia.
Neno ya mwisho ni merci kwa wote wenye biko nanifata, ku bafan na bale wenyewe wanaitaka ba hunter wenyewe banakuwaka kinyume na kipaji ya mtu, na bafan baendelee kunifuatilia, baendelee tu kunisapoti parce que ndabaletea bya bien. Gesi nishabambia bya bien vitakuya parce que bya bien ndio niko nabandalia.
Baba Lao TV unaiambia?
Na merci sana nikaribisha et j'espère que haitakuwa ya mwisho.
Asante sana. Nadhani mmemsikia dada Rosie. Hii hapa ni Baba Lao TV. Mimi naitwa Ronnie Nyombinyo K Kantu, na pia tukiendelea kusawazisha vitu vya Baba Lao TV, na leo nilikuwa na dada yetu mzuri sana, pia ni mgeni, nadhani mmemsikia vizuri. Muendelee kusubscribe, pia kulike na comment, kusambaza habari zetu popote pale mlipo. Nawapenda sana ndugu zangu.